mbingu. Uso, naiba tu kashindano, akashindano, mwenye aliua mutu na mimi nilibeba hii wembe au hii shindano, basi tuko sawa. Muko sawa. Kuko appartement. Kuko appartement ya baliba ngombe na appartement ya moto ya bale baliba mashindano batakuwa kule. Njo maana banakwambia kama hakuna yenye haitaenda jehanamu. Kila kosa yoyote, hata ikuwe ndogo, hata ikuwe kosa yenye unadharau, itaenda jehanamu. Iko nafasi yake, iko na appartement kule. Hata kama hautaenda mwa ile appartement ya bauaji, hata kama hautaenda mwa appartement ya bauaji, utaenda mwa appartement yako ya ile ile zambi yako ulifanya. Na tena ya milele na milele. Ya milele na milele. Njo maana hapana kudharau hiki, aseme hiki na hiki. Hapana kukamata kitu mu maisha yako, unajua hiki kitu sio kyako. Hata ni kyangu mie mama yako, hata ni kya mtoto wako, hapana kukikamata bila kulomba. Bangapi muko mnatumikisha vitu vya batu bila kulomba? Unakamata kitu kya jirani yako kumwambia, bila kumwambia, utakosa mbingu. Njo ile kitu yenye unadharau. Mungu anasema hakuna hata kitu kimoja atakubali kenye hakiko halali, kenye hakitakuwa sawasawa na mapenzi yake, hakitapenya mbingu, hakitaingia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Kichwa yetu ya siku ya leo inasema nini? Una lazima, una lazima au unapana? Njo maana kila siku mimi nabambiaka, kama unaona dunia inakatala kukuelewa, dunia haipendi kukuelewa venye unaongea, dunia inakulaumu, dunia inakwambia hivi, inakwambia hivi, hapana kuregretter, hapana kuregretter. Dunia inaweza sema mubaya. Kazi ya dunia, dunia ni kusema tu mubaya. Dunia inaweza sema mubaya juu yako, lakini Mungu anasema nini juu yako? Mungu anasema nini juu yako? Njo maana kila siku nabambiaka, kuwa sawasawa na Mungu, achana na batu. Batu ni babaya, batu ni banafiki, batu batatuma batu bengine bataingia mbingu. Muachane na batu. Kila siku niko nasema hii neno. Hapana kujikokotea kokotea batu. Aseme kama Mungu anakuelewa, inatosha. Usingwe kutafuta tafuta batu njo bakuone uko mzuri, batu bakuelewe. Batu habata kuonaka mzuri hata siku moya. Batu hata ukifanya mazuri habata kuona mzuri. Ukifanya mabaya banakuona tu ni sawa sawa tu. Njo maana nitaka kusema batu habata kuelewa. Batu habata kuelewa. Kenye kiko tu hapa. Kenye kiko hapa, Mungu akikuelewa basi inatosha. Uko natafuta batu wakuelewe. Batu, yo, siyue kabisa. Aseme Mungu anasema nini? Mungu saa hii kwenye uko, iko anasema nini juu yako? Iko anakuona uko mtu au uko nyama? Mungu iko anakuona saa hii uko nani? Saa hii Mungu iko anakuona uko nani? Kwa maana anasema kufumba na kufumbua. Aseme ile siku itakuwa kama wakati wa Nuhu. Njo gisi hii siku yenye itakuya itakuwa vile. Njo maana unapaswa kujikaza, mtoto wa Mungu, ujue Mungu anasema nini juu yako. Amen, amen. Ninataka kubauliza question moya. Ninataka kubauliza question moya. Hii question moya mimi nataka kuuliza, ya hii titre nilibapatia, aseme kumupatia mtu kitu, kumupatia mtu kitu na kulazima. Nawaza habiko sawa, biko different. Unalazima mtu kitu, unakamata hii téléphone, unaambia mtu, "Mimi nakupatia." Si unampatia ni yake. Eske na kuazima mtu biko sawa sawa? Kuazima na kumpatia mtu biko sawa sawa? Kama mimi nakuazima, kama mimi nakuazima, nitakiwa kufanya nini? Ndakuwa natakiwa kucontrôler saa yote. Eh bwana, usiniharibishie. Unajua na mimi nitaivala ningali naipenda. Haiko vile? Usiniharibishie. Haiko vile banduku yangu? Mko mnanijibia pale na mutia malaki, please. Malaki, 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 malaki na mushare na mugabule neno la Mungu. Kama mimi nakupatia hii téléphone yangu, mimi nakupa, nakwambia ni ya kwako. Eske mie niko na droit tena ya kukia kukwambia chunga ile téléphone mzuri? Sijui kama ni vile, bandugu yangu. Kama mimi nakupa hii téléphone, Mungu akubariki wewe mwenye una laki. Kama mimi nakupa hii téléphone, nakwambia ni ya kwako, eske mie niko tena na droit kukwambia unani fulani uitie hivi, ulitia cover mubaya, uko naitumikisha mubaya, wende uichaji? Eske inaniangalia tena? Hainiangalie. Lakini kama mie nakuazima, napasha kukucontrôler. Haiko vile? Napasha kukucontrôler, mimi naambia, usifanye hivi nguo yangu. Kiato yangu usifanye hivi. Hii nani usifanye hivi. Si vile? Nawaza njo vile banduku yangu, mko mnanijibia na mie pale, na mimi nafurahi wakati mnanijibia, mnaandika pale, inanisaidia na mie kuyua niendelee. Lakini wakati mimi naongea mi peke, mnijibie pale, mnanishusha. Haleluya. Munipe nguvu, malaki, malaki watoto wetu, na muandike pale.
Sijui kama tunaelewana. Kuko kulazima mtu na kuko kumupa Mungu, kumupatia mtu. Nawaza njo somo yetu ya siku ya leo. Juu mie nikikupatia kitu, nikikupatia ni ya kwako. Mi siwezi tena kia kusema, unaona, nikupatie maconditions. Eske nitakupatia condition? Nitakupatia condition ya kuishi na hii telefoni na nishakupatia hayo? Sitakupatia condition. Lakini wakati mi nakuazima, nitakuwa nakufuatilia, nakwambia, "E bwana, ikamate mzuri bwana, mbona unaifanya mubaya? Mbona uko unaifanya mubaya? Haiko vile. Mbona uko unaikamata mubaya?" Napasha kupatia condition. Juu mi nilikuazima, sikukupa. Nawaza tunaelewana pale, sitairudilia tena. Ase kulazima mutu kitu kuwa na masababu. Kisha weye unasema, haleluya, njo mambo. Kisha weye unasema, njo batu ba leo, dunia leo, aseme namupatia Yesu maisha yangu. Aseme nishamupa Yesu maisha yangu. Eske jiangalie saa hii, ulishamupa Yesu maisha yako? Weye ulishamupa Yesu maisha yako? Bakristu ba leo, babongo Bakristu, eske ulishamupa Yesu maisha yako? Kumbuka tulisema ukipatia mutu telefoni, ukimupa, hauna tena masababu, hauna tena maconditions, lakini ukimwazima, ukimwazima unakuwa na masababu. E bwana, usifanye telefoni yangu hivi, usifanye hivi, utanirudishia siku fulani. Na kumbuka ukiazima mutu unampatiaka délai. E bwana, mimi nakuazima mu siku 2, nakuazima mu siku 3, unirudishie. Haleluya, iko vile. Lakini mwenye anampatia mutu hakuwake na masababu. Ile nabapatia ni mfano yetu ya kimaisha enye tunaishi. Nikikupa na mimi nakupa, nikikuazima nakupatia condition, nakuazima siku 2, utanirudishia. Haiko vile? Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Mais leo Bakristo, si muko munasema mulimpatia Yesu maisha? Bamama, bapapa, surtout bamama, ninawaambia kila siku mbele ya bamama. Leo si muko munadéclarer mulimpatia Mungu maisha? Oh, nishampatia Yesu maisha yangu. Nishampa Yesu maisha yangu. Kama ulishampatia Yesu maisha yako, kama ulishampatia, uko unampatia Yesu maconditions ya nini? Juu ni kuleta masababu na ulishamupa. Ukipatia mtu kitu unamupa tu. Haleluya. Ukimupa na unamupa, hauna tena condition. Lakini leo kunampatia Yesu maconditions na ushasema wewe peke, "Nilishamupa Yesu maisha yangu." Wewe ulishampatia maisha yako, mbona uko na maconditions juu ya maisha yako? Mbona ungali na maconditions juu ya maisha yako? Juu ukishamupatia, haiko tena wewe unaishi. Mwenye atatumikisha ile chombo ni yeye peke. Atakitumikisha gisi anataka. Atakitumikisha gisi anataka. Kwa maana ulimpatia, ulishamupa maisha yake. Ulishampa maisha yako. Acha sasa Yesu aitumikishe gisi anataka. Kwa maana ni ya kwake, sio yako tena. Ulishamupa, ulishamupa. Lakini leo batumishi ya leo, Bakristo ba leo banafanya nini? Banamwazima Bwana, banamwazima Yesu. Njo maana uko na maconditions, unamwambia Yesu, "Hapana, usifanye hivi, nitafanya hivi, nitafanya." Unamupatia maconditions. Why unampatia Yesu maconditions? Maana ulimwazima maisha yako. Ulimwazima Yesu maisha yako, haukumupatia maisha, haukumupa maisha yako. Na kama unamwazima Yesu maisha yako, kumbuka atakurudishia. Ukiazima mtu mpaka akurudishie kitu kyako, kwa maana unampatia délai. Na Yesu ni reconnaissant. Yesu hawezi beba kitu kenye hakiko kyake. Ukimwazima atakurudishia. Ikifika siku ya mwisho atakuja na mwaliko mkubwa, atakurudishia maisha yako. Na maisha yako akikurudishia, utaipatia, itaenda kwa mwenye nayo. Kwa mwenye nayo ni shetani, atamrudishia chochote kenye hakiko kyake. Mungu haiko mwizi. Mungu haiko voleur juu aibe vitu vya watu. Ulishamwazima kisha abakie nayo. Mungu sio mwizi. Mungu sio mwizi juu wewe ulishakamata, ulishamwazima, kisha abakie navyo, hatabakia navyo. Benye balimupatia maisha yabo, njo benye ataenda nabo, ataenda nabo kwa maana balimupa, balimupa, haiko tena byabo. Yeye njo anaanza kukutumikisha gisi anataka. Anaanza kukutumikisha gisi anataka juu ni kya kwake. Uko chombo chake, hauna tena vya kusema tena juu ya maisha yako. Lakini ungali unajitetea. Nitamtumikia Mungu na pantalo, nitamtumikia Mungu na kiburi, nitamtumikia Mungu na makeup, haiseme kitu, nitamtumikia Mungu anaona ndani, Mungu haone nje.
Unamupatia Mungu masababu, haukumupa Yesu maisha yako. Ukimupa, anasema hivi, ukinipa maisha yako nitaenda nayo mpaka kwa Baba yangu aliye mbinguni, nitaenda nayo mpaka mbinguni. Lakini ukikamata roho yako unamwazima, atakurudishia nayo, na ile akishakurudishia nayo utajua kwenye utaenda nayo, kwa maana haiko yake. Anasema benye balimupatia ndio benye ataenda navyo. Ayetu mtu alisha kuazima, mtu anakukamata, unakamata hii kitabu unapatia mtu, wewe utakuwa tena makondisio yayo hauna. Akipenda ilalishe mumatope, akipenda ifanya ivuruge, akipenda kamata anze chana chana, haiko tena yako. Na wewe hata ukiona na ichana chana hautajali, hautajali juu yua nilishamupa. Ndio maana tulishamupa maisha Bwana atumike jinsi anataka ndani ya maisha yetu. Aseme sisi ni sadaka, sisi ni sadaka, aitumie jinsi anataka. Akisema Mama Liliane, sitaki ufanya hivi, sitafanya kwa maana siyo yangu tena, nilishaipana. Mama Liliane, nataka ulale siku 5 nje bila kula bila kunywa, nitafanya vile kwa maana mwili nilishamupa, haiko yangu. Lakini nikileta masababu, baba, unaona kwanza hii hali ya hivi iko hivi, maana yake nilimwazima, sikumupatia. Juu mimi napenda niishi kivyangu na yeye aishi nusu, haitawezekana. Magharibi ya leo ulishampatia Yesu maisha yako? Mama, wewe mungali na masababu, ulishampatia Yesu maisha yako? Nakuuliza, ushampa Yesu? Ukimpatia Yesu maisha yako ataenda nayo mpaka kwa baba yake. Lakini ukijikuta umemwazima atakurudishia nayo. Na kikurudishia ile maisha ulimwazima. Kuwazima Mungu maana yake nini? Kumwazima Mungu ni maana yake nini? Uko unamutumikia, uko unamutumikia na unajitumikia kivyako. Uko na ubiri hapo unafundisha na uko na mambo yako privé. Lakini wakati unamtumikia Mungu ushampatia maisha yako, hauna tena maisha yako yenye wewe peke unajiangalia, hautajikontrole tena wewe peke. Yesu ndio anakuwa anakontrole maisha yako. Yesu ndio anakuwa anakutumikisha jinsi anataka. Ndio maana tunasema toa sadaka. Toa sadaka maisha yako. Sadaka ya kumpendeza Mungu, toa maisha yako. Mama, magharibi ya leo nakuuliza, ulimwazima? Njoo ile titre yetu ya siku ya leo. Ulimwazima au ulimpatia? Ikala magharibi ya leo kujua kama nilimwazima wala nilimupatia. Kama ulimwazima, shame on you. Tutasoma kitabu cha Warumi. Tutasoma Warumi, kitabu cha Warumi 10 na ngapi? 12. Warumi 12 tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala musifuatishe maana ya dunia hii, bali geuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Munasikia gisi wanasema? Aseme basi ndugu zangu, aseme basi ndugu zangu, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai. Toa miili yako, tosha mwili wako mupatie Yesu, hapana kumwazima Yesu. Ndio maana mimi nawauliza magharibi ya leo, ulimwazima Yesu au ulimpatia? Na kama unamwazima, jua atakurudishia, na kikurudishia siku atakuya. Siku atakuya na mwaliko mkubwa, atarudishia kila mtu mwenye alimwazima. Kila mwenye alimwazima atamrudishia, lakini kila mwenye alimupa ataenda nayo, hatarudisha, kwa maana umemupa forever. Haleluya, haleluya. Jiulize sasa, ulimupa na masababu. Ataelewa, Mungu ataelewa, tuko wanadamu, ataelewa. Weye, Mungu ataelewa tate yako, muyomba yako. Anasema yeye ni Mungu wa mwenye upendo. Yeye ni Mungu mwenye upendo, na yeye peke ni Mungu wa nini? Wa upendo, na yeye peke tena njo mwenye Mungu wa hukumu. Yeye njo mwenye ana hukumu na yeye njo mwenye iko na upendo tena. Iko ngambo yote, simba wa kabila wa Yuda. Aseme atakuja kama simba. Alikuja kama kondoo. Alikuya, aliendaka, alikuya kama, alizaliwa kama kondoo. Atakuya rudia kama nini? Kama simba na upanga. Ndio mtamjua kama huyo eske ndio ule Mungu alikuwa anasemaka. Amen, amen. Tutasoma tena kitabu.
Amen, amen. Njo ile tu tunasema batu, wakati unampatia Yesu maisha yako, patia Yesu maisha yako, hapana kupenda penda bitu bile bitu bya rahisi bya rahisi rahisi. Hapana kupenda uende kukanisa bakwambie benye wewe unataka. Bakwambie, njo maana makanisa ya leo haina nguvu tena, kwa maana batu wanapenda kubembelezewa. Munapenda bitu birahisi. Bakibambia tu kitu kenye kinagusa roho yako, unatoka mukanisa, unahama kanisa. Hey, alishaniona tu mie, anaanza kunigusa mie. Juu unapenda bitu birahisi, unapenda bitu vya teketeke. Lakini okovu sio vitu viteketeke. Okovu ni vitu vya nguvu sana. Okovu ni vitu vya nguvu sana, lakini batu wanapenda babembelezewe na batumishi ya Mungu. Njo maana mie message yangu, njo maana mafundisho yangu, batu hawawezi kunipenda. Njo maana batu wananikatala, batu wananikatala juu ya maneno niko nasema, juu ya mahubiri, juu ya mafundisho ya Yesu. Aseme tunakuwa wakati wa mwisho, ni wakati wa kusema ukweli, ni wakati wa kutafuta roho za watoto wa Mungu. Mama Liliane, hautanipenda, lakini siku inakuya utanipenda, siku inakuya utanipenda. Unanikatala ase juu mimi nasema hivi. Mie siko hapa kukubembeleza, siko hapa kukupakala mafuta. Nitakwambia kwa maana ninahitaji hiyo roho yako. Niko hapa juu ya roho yako, siko hapa juu ya franga yako iko mumufuko yako. Niko natafuta roho yako. Njo maana jasho inanitoka. Njo maana jasho iko inanitoka. Jasho inanitoka hapa juu ya nini? Kutafuta nini? Hiyo roho yako. Sitafute franga mumufuko yako. Sitafute franga mumufuko yako. Ninatafuta hiyo roho yako. Munapenda babembeleze. Munapenda vitu vya kubarahisishia. Vitu vya rahisi. Vitu vya rahisi ndio munapenda, munapenda vitu vya rahisi, hamupendi vitu vya nguvu. Munapenda tu babembeleze bembeleze, mutashangala. Amen, amen. Amen, amen. Tutasoma kitabu gani tena? Amen, amen. Muache burafiki. Muache kusema sema maneno ya bongo. Muache kusema maneno ya bongo, kusemea batu mabongo, maunafiki, kuchonganisha batu. Mbingu ya wapi muko munaenda? Mbingu ya wapi muko munaenda? Mbingu ya wapi muko munaenda? Tutasoma kitabu cha waraka. Waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana 3:13. Waraka wa Yohana 3:13 inasema nini? Inasoma nini? Nasoma kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, musistaajabu ili aseme ndugu zangu, musistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mauti kuingia uzimani, kwa maana twapenda ndugu. Yeye asiyependa, aseme yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika, acha niachie hapa nisiende mbali, naachia hapa kwa mstari wa 15. Aseme yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Haleluya! Kila muuaji hana uzima wa milele. Dada, unapenda ndugu yako? Wakati wa Musa, Agano la Kale, alisema usiue. Si njo amri 10? Usiue. Usiue njo inasema. Lakini Mungu ye peke, Yesu, Agano Jipya anasema hivi, aseme ukimchukia tu ndugu yako, ukimchukia uko muuaji. Na bauaji habana mbingu. Dada, unapenda mama yako, unapenda baba yako, unapenda majirani zako, unapenda marafiki yako kwa upendo wa moyo wa mweupe, kwa upendo wa mweupe unabapenda, haubatilie bunafiki. Unabachukia mwenye alikutendea makosa, unamchukia. Neno la Mungu linasema, soma hapo utasikia 3:13, aseme uko muuaji kama tu unamchukia, uko muuaji. Unasikia kisi banasema, aseme uko tu muuaji kama unamchukia. Tusikie tena 3 tena 16, njoo hiyo hiyo tu 16, 3:16. Inasema tena nini, bandugu yangu?
Inasema nini? Tunasoma kwa jina la Yesu. Saa ingine hii malunettes yangu na mie tabadilisha, isa mwe inaonaka, ingine haitaona. Mshangale wandugu, ndakuwa nabadilisha. Niko na ingine na ingine naona sawa vile flou. Ya, umwa tena hii naona mzuri kidogo. Haleluya. 16, ya. Nasoma kwa jina la Yesu. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akaona ndugu yake ni muhitaji, akamuzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaa ndani yake huyo? Haleluya! Upendo wa Mungu wakaa ndani yake huo? Haleluya! Haleluya! Munasikia? Nawaza munasikia pagisi banasema. Aseme unampenda Mungu. Ndugu yako iko na njala, unakatala kumsaidia. Ndugu yako iko na mahitaji, anakulomba umsaidie, unakatala kumsaidia. Upendo wa Mungu uko ndani mwako? Ase unaona ndugu yako anahitaji kitu, mais unamuima. Eske upendo wako uko ndani mule? Upendo uko wa Mungu uko ndani mwako? Roho mubaya itatuma watu watenda mbingu. Bunafiki, roho mubaya. Kusaidia watu, haupendi kusaidia watu na uko nayo. Umwe kama hauna. Umwe kama hauna. Lakini unakatala kusaidia watu. Why? Why unakatala kusaidia watu? Unakatala kusaidia watu juu ya nini? Haleluya. Njo maana nilisema, eske ulishampatia Yesu au ulimkopesha? Njo siku ya leo, njo neno ya siku ya leo. Aseme ukiona unakosa hamu ya maombi, ukiona unakosa hamu ya kusoma neno la Mungu, jua wewe umekufa, hauko tena, hauko. Jua unakosa byote, unakosa byote mu maisha yako, hata kama uko na gari, hata kama uko na nini. Amen, amen. Amen, amen. Nimempatia Yesu maisha yangu. Tutasoma kitabu cha Marko. Marko ngapi? Tusome kitabu cha Marko na mimi nimalizie pale. Tusome kitabu cha Marko. Marko ngapi? Marko, Marko. Tutasoma kitabu cha Marko. Marko 2. Marko 2, tusome kitabu cha Marko 2. Nasoma Marko 2 mstari wa 20. Marko 2 mstari wa 20. Marko 2 mstari wa 22, tutasoma kwa jina la Yesu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika riba vikukuu. Ikiwa atatia ile divai mpya, itapasuka viriba vile, divai ikamwangika, vile viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Haleluya, haleluya. Nawaza munasikia. Nasoma tena kwa jina la Yesu, ninarudilia. Aseme wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika kiriba kikukuu. Kikukuu manake kile kenye kilishaharibika. Kile kikukuu manake ni kile kenye kilishaharibika. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika riba vikukuu. Ikiwa atia ile divai mpya, itavipasua viriba vile, divai ikamwangika, vile viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Haleluya. Haleluya, batoto ya Mungu. Nawaza munasikia hapa, naishia hapo hapo. Sitaendelea, nitabambia juu ya nini mtu hawezi kutia. Unakamata divai. Zamani kule kwetu walikuwa wanatengenezaka pombe ya kanyanga, mapombe ya musululu, mapombe zile za kuivya, mamitobe, kuko sa mutobe. Unatengeneza pombe yako ishakuwa inaivya. Kisha unakamata unaenda kuitia mwa kile kibido, wala mwa ile mtungi yenye ilishazeeka. Ile pombe itafanya nini? Ile pombe itamwangika yote. Kwa maana ile pombe inaivya, iko na nguvu. Ile pombe iko na nguvu, ilishaivya. Sasa unaenda kuitia mwa kile kimutungi kenye kilisha regea regea. Wakati utaitia mule, ile pombe juu Ya nguvu itapasuka, kisha inamwangika yote. Unahomba na pombe na mtungi, vyote vinahomba. Lakini ukikamata pombe ya kuivya, unaitia tena mwa ile mtungi yenye iko ya nguvu ingali ya mupya, pombe yako itakala salama, na benye batakia kuikunywa, bataikunywa iko salama, haitamwangika. Inasema nini hapa? Inasema nini hapa? Kukamata pombe kuitia mukitu kenye kilishaharibika. Aseme ukikamata nguo yenye ingali ya mupya, unakamata kiraka kile kya zamani, unakitia pale kwa ile nguo. Aseme abitapatana, kile kiraka kitapasuka, kwa maana hauwezi kamata nguo ya mupya, nguo ya zamani ilishazeeka, ilishapasuka, kisha unataka kamata nguo ya mupya kiraka, njo unatia yulu. Abitawezekana. Ukiikala tu inapasuka. Juu ya nini? Habiwezi patana. Tunataka sema nini hapa? Juu ya nini tunasema hii neno hapa? Amen, amen. Tunataka sema nini hapa? Tuko tunasema juu ya nini? Tunasema juu ya dunia ya leo. Dunia ya leo banasema aseme Mungu ataelewa. Rafiki yangu, Mungu hatakuelewa. Mungu hatakuelewa. Kama uko nawaza sema Mungu atakuelewa, Mungu hatakuelewa. Aseme hii moya tu, Mungu anajua kama sisi tuko wanadamu. Mungu ataelewa. Kama unampatia Yesu maisha yako. Wakati unampatia Yesu maisha yako, wakati unampatia Yesu maisha yako, kunapasha kukwe mabadiliko. Lakini kama hautabadilika, kama hautabadilika, kubadilika ni nini? Unaachilia vitu vyote. Wakati unaachilia vitu vyote, unakubali kusurrender mbele ya Mungu, unakubali kuacha kila kitu, unakubali bakuite muzee. Oh, biko bananiita muzee. Oh, mimi nishajigeuza muzee. Niko navala kakitambala, banasema, "Alishajifanya muzee, angali mtoto mdogo." Hivi na hivi. Unasikia batu biko banakwambia vile. Jipakala hata kapoudre kadogo, usionekane muzee. Batu biko banaenda banakwambia vile. Banakwambia vile, kumbuka msalaba, hakuna mwenye atabebea mwengine msalaba. Aseme taji, wakati tutavalishiwa taji, hakuna mwenye atavalishiwa taji ya mwengine. Hakuna. Hakuna mwenye atavalishiwa taji ya mwengine. Kila mtu atavala taji yake. Na ile taji yako hautaigabulana na mtu mwengine. Njo maana mtu mwenye iko karibu yako asikwambie aseme unakuwa mzee. Asikwambie aseme, "Oh, unakuwa mzee. Unavala kakitambala. Ulishakuwa unavalavala, upakale tena produit. Hauvale mahereni tena. Hauvale tena mapantalo. Unakuwa tu majupe, unakuwa sa masera." Batakupanga majina mengi. Batakupanga majina mengi. Lakini batu leo biko banamubeba Yesu, banamubeba Yesu, banamubeba na nini? Na wokovu. Banabeba Yesu, banabeba na wokovu. Banabeba Yesu na mwili. Wakati banabibeba, njo ile pombe, wakati unaitia katika mtungi ya zamani, itapasuka. Hakuna gisi ukamate maisha ile ya zamani, ile maisha ya zamani uitie mu wokovu, haitawezekana. Ukitoka kule, unapasha geuka. Unapasha geuka. Ukikamata sasa ile maisha yako ya zamani, unatembea nayo na ushasema ushakuwa Mkristo, ulishakuwa mwokovu, unaokoka. Kisha unakamata ile maisha ya zamani, kukunywa pombe, busutwa, bupagani, bile bunafiki, kuchonganisha batu, unaileta mukanisa. Dada, haitawezekana. Maisha ya zamani haiwezi kuchangamana na maisha ya mpya. Geuka, Yesu anakuya. Yesu anakuya, geuka, kamata décision. Usikamate décision kesho. Leo njo siku ya kurudilia Mungu. Leo njo siku ya kutubu. Leo njo siku ya kusema, "Bwana, nina surrender. Leo njo mina surrender." Mwambie Yesu, "Leo mina kubali." I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Haleluya. Haleluya. Unapasha kudécider leo, kusema, "Leo Yesu, mimi nakufuata na sitarudia nyuma." Lakini unakamata maisha ya kule, niko Mkristo bumbaraga, niko Mkristo bunafiki, kiburi, kufanyia watu mubaya, bulozi, mabiuno, na ile mabushanga yenye muko munavala. Ile mabushanga, mtoto wa Mungu wowote ule mwiko anaenda mukanisa anavala bushanga. Ase bushanga bya mapenzi.
Navalia bwana yangu bushanga. Navalia bwana yangu bushanga. Utashangala na ile bushanga. Toa ile bushanga. Toa ile bushanga, ni hali ya kimwili. Ile ni hali ya kimwili. Wa roho anawaza vya kiroho, wa mwili anawaza vya kimwili. Uko unatafuta gisi ya kupendeza mwili, uko wa mwili. Tafuta gisi ya kupendeza roho, tafuta gisi ya kupamba neno la Mungu, tafuta gisi ya kumfurahisha Mungu, kwa maana uko wa kiroho. Wakati uko unatafuta gisi ya kupendeza mwili, uko wa kimwili na unawaza ya mwili. Aye, unaweza kamata maisha ya zamani, unaikamata, unaitia wakati ulishaokoka, wakati unasema unazaliwa mara pili. Ukishazaliwa unakuwa bébé, maisha ya zamani unaitupa, unakuwa bébé, unataka anza kunya bui, unakula vyakula vya teketeke, hautakula tena vyakula vya nguvu. Mais unakia kutana, bébé anabatiziwa leo, si ndio tunasemaka tunaenda batiziwa leo? Ile siku kila mtu anakuitaka, "Bébé anazaliwa leo, unabatiziwa." Ile ile siku bébé anaenda fanya kindumba. Bébé wa wapi mwashaka ingia mu club? Unabatiziwa leo na leo unaenda mu club. Unabatiziwa leo busutwa. Unabatiziwa leo unasemeana bongo. Unabatiziwa leo unafanya mambo ya uchonganishi, mambo ya kiburi, bunafiki, kusemeana maneno ya bongo. Na uko bébé ulizaliwa jana. Bébé wa wapi mwenye anayua kwenda mu club? Bébé wa wapi mwenye anayua kufanya bunafiki? Ukikuwa bébé haujuake tena kitu. Maanake pale ushakuwa mpya. Ulishakuwa mpya, ulishampatia Yesu maisha yako. Lakini babébé ba leo banazaliwa na leo leo bundumba. Ule ule pasteur mwenye alimubatiza, ule ule na njo bwana yake. Asema mali liko, anasema ba pasteur. Hakuna gisi utakamata pombe. Pombe ya mupya uende kuitia mu kitu kya zamani, itapasuka na unahema vyote. Njo gisi muko munakamata maisha ya zamani, munaichanga na maisha ya mupya. Maisha yenye mulishazaliwa nayo, munakuwa wapya, lakini munachanga, muna mix. Mungu hachangiwi, wala Mungu abamuhongaki. Mungu ahongwe, aseme natoa sadaka, njo Mungu ataniona. Natoaka sadaka mingi, Mungu atanisamee zambi zangu. Utatia akili, Mungu ahongwe. Mungu abamuhongaki, aseme nishatoa sadaka, Mungu atanisamee. Bongo yako. Ha, bongo, Mungu hatakusamee. Amen, amen. Mutumikie Mungu ye peke. Mutumikie Mungu ye peke. Tutasoma kitabu cha Luka. Muache bunafiki, muko munaenda wapi? Mbingu ya wapi muko munaenda? Mbingu ya wapi munakatala kuwaza maneno ya Mungu? Tafakari neno la Mungu kila saa kwenye uko. Tafakari kila wakati neno la Mungu kwenye uko kokote. Tafakari neno la Mungu. Waza maisha yako, mupatie Yesu akumwazima. Anakuambia kama ulimwazima maisha yako, atakurudishia. Anakuya. Kila mwenye alimwazima, atamrudishia vyake. Kama tu hakumupatia maisha yako, atakuliazima na njo kuna maconditions. Mi naweza tu. Naweza tu, naweza tu kuimba na mi nafanya hivi. Naweza kuimba niko na ka boyfriend, boyfriend, girlfriend, hell, jehenamu. Kila mwenye iko na boyfriend, kila mwenye iko na girlfriend, anza piga simu mwambie tuachane leo. Yesu akikuya, kufumba na kufumbua, bale ba girlfriend na ba boyfriend, muko munafanya kitendo kya ndoa na bado hamuyaolewa, ba mama yenu abayabakabizi kwa bwana yenu, muko munalala gisi munataka, mulalamukiana, mulalamukiana, munafanya vyote, nabambia Yesu anakuya, utatoa hesabu, utaregretter. Kuna moto unaandaliwa, mateso yenye haiko ya kusemekana, mateso yenye haiko ya kusikilikana, utajuta milele na milele. Aseme kuko njia ya kuingia, hakuna njia ya kutokea. Kama utapenda kujifanya mama mzuri, kama utapenda kujifanya mzuri wa kweli, hapana kujifanya mzuri kwa macho ya batu. Kuwa mzuri, kuwa na roho mzuri. Jikinge na zambi, funga mdomo wako, hapana kuongea ongea. Fasi yenyewe unaweza kuongea, mwambie Mungu nisaidie nisiseme, nyamanza, nyamanza. Kwa maana hii lulimi ni ya kidogo, lakini itatubeba jehanamu. Batu bengi bataingia jehanamu juu ya hii lulimi. Tunasoma Luka 16. Tunasoma Luka 16. Luka 16 mstari wa ngapi? Luka Mtakatifu 16, nisikuwe niliandika mbaya. 16 mstari wa 3. Nasoma kwa jina la Yesu. Yule wa akili akasema moyoni mwake, "Nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba nao mbaya. Najua nitakalotenda, ili Nitakapotolewa katika uwakili, wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, akawaambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu. Ase wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwengine, na wewe wawiani? Akasema, wakanda 500. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili mzalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Haleluya, haleluya, amen, amen. Ya, isikuwe niliandika mubaya juu ni enye mimi nilikuwa nataka kusoma haiko njo hii. Nasoma kwa jina la Yesu, ilikuwa 11. Ase, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya dunia, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya uzalimu, ni nani atakayewapa mali ya uzalimu? Ni nani atakayewapa amara mali ya kweli? Ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kumtumikia, hakuna mtumishi awezaye kumtumikia mabwana mawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hawezi kumtumikia Mungu na mali. Haleluya! Nawaza munasikia gisi banasema hivi, aseme hakuna mtumishi awezaye kumtumikia bwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hawezi kumtumikia Mungu na mali. Dada, nawaza ndamalizia hapa. Nataka kukuuliza, tusidanganyane, tusidanganyane kumtumikia Mungu na kumfuata Mungu. Kama unajua unampenda Mungu, tumikia Mungu sawasawa. Kama unapenda mbingu, kuwa mwaminifu mbele ya Mungu. Kama unampenda Mungu, kuwa mwaminifu mbele ya Mungu. Kama unampenda Mungu, achana na dunia. Kama unapenda mbingu, kama upendi kuteseka, kama upendi jehenamu, kama upendi moto wa milele, kama upendi kwenda jehenamu na shetani na malaika zake, tumikia Mungu kwa kweli. Unasikia si wanasema hapa, anakwambia mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Mungu, hauwezi kumtumikia Mungu na mali. Wakati utamtumikia Mungu na mali, utampenda huyu na kumkatala huyu. Unapaswa kutumikia Bwana umoya. Hakuna mtu mwenye iko na babwana bawili asa utabapenda bote kyali moya. Hauwezi kuwa na babibi bawili asa utabapenda kyali moya. Njo maana babwana benye biko na babibi bawili bataenda jehenamu kama habataacha ule umoya, bakabakia na umoya. Lakini papa, ukigangana na banamuke bawili, ujue kama utakosa mbingu, utaenda jehenamu. Kama unagangana nabo, Yesu akikukuya, akikukutana na bale banamuke mbili, banamuke tatu, mama we mwenye uko ku deuxième bureau, achana na ile bunyumba ya batu. Mama, nakutangazia magharibi ya leo, kokote kwenye uko, ukijua ule bwana iko wako, funga mizigo, toka wende. Funga mizigo yako, hasira ya Bwana yashuka kwako. Hasira ya Bwana itashuka kwako. Acha bunyumba ya batu, kila siku niko nalalamika. Acha bunyumba ya batu, usiangalie batoto tano, usiangalie batoto 10. Hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Babwana aba bawili, utazarau huyu na kupenda huyu. Papa, aye utagabula mapenzi kwa banamuke tatu? Aye utagabula mapenzi kwa banamuke ine? Kuko tu mwenye utapendelea, na njo jehenamu. Na njo maana hakuna gisi unaweza sema unabapenda bote sawasawa. Neno la Mungu linasema ni bongo. Neno la Mungu linasema ni bongo. Luka 3:16 inasema ni bongo, hauwezi kuwatumikia bote ukabaweza. Na ndio maana tunataka kusema Usimutumikie Mungu na mali. Aseme hatuwezi, hatuwezi kumtumikia Mungu wetu pamoja na mali. Mafundisho yasema hivi, tusisumbukie maneno ya pesa. Hatuwezi, hatuwezi kumtumikia Mungu wetu pamoja na mali. Juu ya nini batu bashapenda business sana? Batu wanapenda vya mingi, banapenda vya mingi, wanasababu nafsi zao. Dada, penda vya kidogo, mwambie Mungu usiniime, usinipatie umasikini, usinipe utajiri. Baba, nipe fasi ya kulala, nipe na chakula na kanguo ka kuvala, basi usinipe vya mingi nikakusahabu, kwa maana uko na bile vyote, lakini uko natafuta vya mingi, bakuone wewe njo unayua, wewe njo unaya kutafuta. Ukitafuta sana unamkosa Mungu, ukitafuta mali sana unamkosa Mungu. Neno la Mungu linasema asiyetumika asikule. Ile franga yenye uko naenda kutumia ku kampani inatosha. Wende ku kampani, ukipata ile franga, lipa insurance yako ya gari, lipa mabile yako, tafuta ulipe nyumba kwenye utalala, uza kachakula utie mukinywa, bingine byote masaa yote mutumikie Mungu. Wakati uko na business, unapenda business, unapenda kampani, unapenda business, unapenda kampani. Dada, sitakudanganya, usijipakale mafuta, hauna muda wa kuomba. Bakiangalia roho yako uko mbali na Mungu. Hakuna mtu atajishughulisha na dunia, anajishughulisha na Mungu. Kila mwenye anapenda business, kila mwenye harizike na maisha yenye Mungu anamupatia, kila mwenye hatarizika na kidogo yenye kwa anakula, bale bote upendo wa Mungu hauko. Unapenda uchuruze, utumike, uchuruze, uko busy, uko mubiashara, hauna muda kwanza kuconcentrate, hauna muda kukamata hii Bible usome, utafakari, hauna muda wa kujidiscipline wewe peke ufanye mafungo. Akili yako iko ku business, akili yako iko overtime, akili yako iko mukazi, akili yako uko nifanye biashara yangu, bakilia sasa ibalisha kuwa hapa. Ukikuwa mukanisa, akili yako iko mu business, bamalize mbio nende fungula shope, bamalize mbio nende fungula shope, bamalize mbio nende fungula shope. Hautajigabula. Mungu anakuwa mbali na wewe. Mungu anakuwa mbali na wewe, kwa maana uko mukazi, uko mukazi, uko mukanisa, uko nawaza kesho usichelewe kukazi, uko nawaza ufungule shope, unawaza batoto, unawaza bwana. Fasi ya Mungu iko wapi? Utajikuta unabakia katikati. Busiku yote unawaza nini? Mungu atatumika na wewe? Mungu hana muda kutumika na wewe, juu hauna muda. Hauna muda, uko embrouillé, uko embrouillé na vitu vingi. Uko embrouillé na vitu vingi, uko embrouillé na vitu gani? Batoto, bwana, business, vitu gani? Hakuna gisi Mungu atumike na weye. Jamais. Uko na vitu mingi, Mungu anapenda mtu mwepesi. Anapenda mtu mwenye anamupa nafasi ndani ya maisha yake. Mtu mwenye iko na muda, mupatie Mungu muda. Dada, ile muda yenye uko unapoteza bure, utairegretter. Utakumbuka ile muda yako. Ungesema ningeliuwaka nikule kidogo nilale mapema. Lakini wakati unatafuta vya mingi, unakatala kumtafuta Yesu, unakatala kumpatia Mungu nafasi ndani ya maisha yako. Ujue kama uko mbali na Mungu, utarisquer parapanda zinalia, utabakia. Na ile siku parapanda ikilia, hautajua tena kama unakuwaka na shope. Na utasahau na njia ya shope, na kila siku unaendaka kushope. Utasahau ile njia. Patia Mungu mu maisha yako. Kamata fasi munene, mupatie Mungu. Wende kukazi, tumika, fanya mabile na pashwa. Kwa maana neno la Mungu linasema asiyetumika asikule. Saa zingine zote patia Bwana. Bwana atasema na weye, Bwana atatumika na weye. Mie sitajitapa. Kila siku mimi nasema kama Mama Liliane, bitu vizuri kwangu. Bitu vyenye nitafanya mu maisha yangu vyote. Ninajua kazi. Ningelisema na mimi nifungule shope, kama niko na shope munene hapa, mi Mama Liliane, kama niko na kila kitu hapa, kwa maana haiko franga zenye mimi nakosa. Ninajua kazi zote. Lakini nilipimanisha dada. Nilisema mi natoka mie mbali. Mungu ananipatia hii neema. Nikisema nikamate business, nikamate na Biblia. Business na Biblia habitakuwa sawasawa. Nikamate business, nikamate na Biblia. Nikaviangalia, nikasema nichagule nini? Chagula kitu kimoya. Chagula kitu kimoya. Nikasema bile byote bilikuwa faida kwangu. Bile byote bilikuwa vizuri kwangu. Bile byote bilikuwa se naonekana niko beauty. Binanipatia franga, binanipatia dolari. Nikatoka munjia, nikachagula Bible. Nikasema nitabakia na Biblia. Ninataka muda wa kusoma neno nielewe. Ninahitaji nifate mafundisho na mie nielewe. Ninapenda na mimi nimpatie Mungu ya kusema naye, niongee naye, nikuwe sadaka enye kuwa hai, ili nitumike naye kwa kweli, nisimudanganye. Hapana niende mu business niko namdanganya Mungu.
Ukienda kumagoti, saa inaisha. Uko kumagoti na unaangalia kasimu, Mungu, nishaomba saa ngapi? Nishaomba saa ngapi? Mungu wangu we, ndakutana kushope batu bakilia baisha kuwa pale. Unaomba uko na wasiwasi, unaomba huko tranquille, juu uko unakimbilia fasi fulani, lakini wakati unampatia maisha yako unapigaka magoti, haujui saa utatoka pale, hauna wasiwasi. Lakini ukimwomba Mungu na wasiwasi, ukimwomba Mungu na akili iko pembeni, ukimwomba Mungu na akili iko pembeni, maombi yako yanaishia pale mplafond, mule mule mwa ile chumba yako ndio maombi inaishia. Omba, piga magoti uende kwa Mungu. Piga magoti uende kwa Mungu, muoneshe kama hauna mahali pengine pa kwenda, ni yeye tu. Mungu anaona moyo wako, huyu hana nafasi ya kwenda. Ukianza piga magoti saa hii, unaanza omba, unafunga macho, unaanza kuomba, utakia kujikuta 5 heures du matin ndio unatoka pale, kwa maana hauna vitu vingine vya kusumbua. Ndio maana nasema hatuwezi kumtumikia Mungu na mali. Soma kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, nilikuwa nilisema, niliandika mubaya. Kitabu cha Luka 16 mstari wa 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya uzalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kumtumikia Bwana na mali, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu. Hakuna mtumishi, hakuna mtumishi mwenye anaweza mtumikia Mungu na mali. Ule kutoba pasteur basha kuwa businesseur. Mama pasteur asha kuwa businesseur. Pasteur atabaombea saa ngapi? Pasta iko na muda kukuombea, iko na muda kia business. Pasteur iko na cha kanisa, anaenda kwa Afrika, anaenda kurangura business. Mtumishi iko na kanisa, lakini akili yake iko mu business. Tufanye hivi juu business franga zipatikane. Iko na muda kuombea Wakristo? Hana muda kupiga magoti, hana muda kutafakari, hana Mungu wakati wa kujiconcentrer, Mungu aseme naye juu ya watoto yake. Hana business. Mtumishi hawezi kuwa businesseur, mtumishi hawezi kuwa mchuruzi. Mungu alishakupatia kazi kubwa, alishakupa kazi kubwa, alishakupa jina kuu juu ya majina yote. Kisha uko unatafuta tena nini pembeni? Utamwacha huyu na kumtumikia huyu? Aseme hakuna mtumishi wake anaweza kumtumikia mali na dunia. Anakatala, utampenda huyu na kumwacha huyu. Ndio maana nasema, ndio maana nasema tumtumikie yeye ye peke. Ningali nasema mpaka leo, umemupa maisha yako au ulimwazima? Haleluya! Ulimupa au ulimwazima? Ulimupa au ulimwazima? Unamupa au unamwazima wakati uko unamtumikia Mungu na business, unamtumikia Mungu na mashughuli ya dunia? Mwenye ko naenda mbinguni aseme kila siku mshindi, mwenye alishakashinda, mwenye ko nakimbia course, haangaliake vya pembeni. Hana muda wa kuangalia vya pembeni. Wakati mko na course, mko mnakimbia, unaona watu wanakimbiaka, mnakimbia course, kila mtu katafuta apate ile kikombe, wanakimbia. Na uta mshakaona ile fasi watu wanakimbiaka. Sasa ule mwenye anataka kushinda, ule mwenye anapenda atoke wa kwanza, haangaliake na kuanguka, haangaliake na biko pembeni. Yeye anakuwa tu anasonga mbele. Uanguke kule bila kuona, useme kule bila kuona, na msutu wa yenu bila baona kule. Yeye iko mbele tu, aseme hana muda wa kuangalia mbele, kwa maana anapenda avalishiwe taji, anapenda akamate ile kikombe. Haleluya, haleluya! Anapenda akamate kikombe. Ndio maana hana muda, kwa maana anapenda ashinde. Hana muda la kuangalia vya huku, hana muda la kuangalia vya huku. Mkianguka kule munaanguka, mkisema mseme, mkitukana mtukane, mkifanya vya kufanya, yeye haiko kule. Mkuwina mkawina na mabusiness yenu, munawina na uchuruzi yenu, munafanya vya kufanya, yeye hana vile. Yeye anapenda tu ile kikombe iko kule mbele, njo atakimbia. Ndio maana mtoto wa Mungu mwenye kwenda mbinguni hawezi angalia balimsema nini, hawezi angalia balisema nini juu yake, hawezi angalia baliko pembeni yake. Yeye ana focus, ana focus. Oh, dada, huku njo kwa business. Batu iko wanachuruza, wanangurangura manguo, wanapata kwa China. Batu iko wanarangura masac à main huku wanapata mafranga. Hii manguo iko na faida hii siku, hivi viatu viko na faida, hii manyumba iko na faida, hivi viko na faida, twende turangure. Hauna muda wa vile vyote. Utabambia, mie niko na taji, niko nachunga kule mbele, niko na taji, niko nachunga kule mbele, nina taji yangu. Hautaangalia hata watakwambia kuna vitu vinalipa huku, kuna vitu vinalipa huku, hautaangalia. Kwa maana unajua taji yenye unangoya, unajua taji unangoya, unajua taji unangoya. Hautaangalia mapembeni, hautaangalia balikusema nini, hautaangalia mabusinesseur, hautatafuta mali yako we peke. Unatafuta taji. Wataita kila jina, nami nitakuwa humo. Wataita kila jina, Nawe utakuwa humo. Wataita na watoto, wataita kila jina, nawe utakuwa umo. Wataita kila jina. Dada, bataita kila jina. Utakuwa mwale kitabu cha uzima? Utakuwa katika kitabu cha uzima? Ni kitu cha kujiuliza magharibi ya leo. Ulimkopesha au ulimpatia? Kama ulimkopesha, anakuya, seme siku inakuya, batakurudishia. Batakurudishia. Na kama ulimupa, Yesu kimupatia kitu, ata juu ulimupa, haiko yako tena. Haiko yako tena. Ile mwili kuna pakala makeup, ile mwili kuna tia mameshi, haiko ile inakuwa yako, haiko ya Mungu. Kwa maana unafanya venye unataka. Unakuwa busy na maisha yako, unakuwa na busy na maisha yako. Haiko ile, hata kama ndio unakia kutana ba mama prophétesse, batumishi ya Mungu, ba mama pasteur, banahubiri mzuri, banasema kwa lugha, banatabiri, lakini biko na mambo ya shetani. Anasema kila mwenye alikamata wenye aliko vyangu, sitamupeleka. Bale bote biko banamutumikia Mungu na bile bitu byote, na maunafiki na kiburi. Bale banamutumikia Mungu na bumalaya. Uko pasteur, uko malaya, uko mama pasteur, uko ndumba, uko mtoto mwimbaji, unaimba mukanisa, lakini ba jeunes mukanisa unamaliza. Kiburi, kupiga ngoma mpaka bakusukume. Makanisa leo batu wanakosa kuwapigia ngoma leo mukanisa. Batu wanapenda walipiwe. Ba jeunes kupiga tu ngoma mukanisa, c'est mpaka bamulipe. Unaona ka jeune iko anaingia mwa hii kanisa, anapiga ngoma saa moya, anatoka mwa ingine, anataka bamulipe. Kama bakumulipa, anaenda anajilamenter: sitarudia kwa ile kanisa, habakunilipa. Ule pasteur hana zamiri, ule mtumishi wa ule pasteur, ule kanisa hana zamiri. Ninapiga ngoma, hakunipatia hata 20 dolari. Aseme ole wako, ole wako, ole wako, ole wako, ole wako, ole wako wewe mwenye Mungu alikupatia don. Mtu Mungu anakupatia kipaji, anakupatia huduma ya kujua kupiga ngoma, kupiga drumu, lakini unaingia mukanisa unasema bakulipe. Ole wako. Unasema ule pasteur hana zamiri. Aseme ule mchungaji wa ile kanisa hana zamiri. Mimi napiga ngoma anakataa kunilipa. Aseme unapiga ngoma unamwazima Mungu. Bale bote banamwazima Mungu. Aseme Mungu anakuya atabarudishia kila mtu byake benye anataka. Lakini ule mwenye alimpatia ataenda naye. Maana ulimupa maisha yako, ataenda naye. Lakini wakati ungali na amri, wakati ungali na amri ya maisha yako, ungali unatembea gisi unataka, unafanya venye unataka, hautembei sawasawa na Roho, hautembei sawasawa na Roho, weye ujue kama maisha yako ulimwazima Yesu. Hata kama unaenda kukanisa, hata kama unahubiri, hata kama unasema kwa lugha, hata kama unatabiri, jua umemwazima Mungu. Kwa maana uko unaenda mkanisa na maisha yako, unaenda mkanisa na maisha yako, haukumupa Yesu maisha yako, haukumupa Yesu maisha yako. Wakati atakuya, wakati atakuya, atakurudishia maisha yako yenye ulimwazima. Mungu haiko mwizi, Mungu haiko reconnaissant, atakurudishia maisha yako. Dada, magharibi ya leo, kumbuka, jiangalie, eske ulimupa Mungu maisha yako au ulimwazima? Kwa maana ukimpatia Yesu maisha yako, ukimpatia tena Yesu maisha yako, hauna tena vya kusema, hauna amri. Unasema, haiko tena mie ninaishi, ni Yesu anaishi ndani mwangu. Ni Yesu anaishi katikati yangu. Yeye njo anaanza fanya kazi yote ndani mwangu. Benye Mungu anapenda njo benye mimi nafanya. Sifanye tena benye mimi napenda. Niko natembea sawasawa na yeye peke. Kwa maana nimemupa maisha yangu. Yeye njo anatumikisha gisi anataka. Akipenda nivuruge, akipenda afanye nini. Mimi ni sadaka, nimetoa sadaka kwa Bwana. Baba, washa moto juu ya sadaka. Washa moto juu ya sadaka. Washa moto juu ya sadaka. Washa moto juu ya sadaka, Bwana. Nimetoa sadaka kwako. Sina tena amri ya maisha yangu. Sina tena amri juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu mie peke sina, Papa. Fanya kazi juu ya maisha yangu. Fanya kazi juu ya dada huyu. Fanya kazi juu ya mama huyu. Fanya kazi juu ya mtoto huyu, Papa. Fanya kazi, mfalme wa amani. Fanya kazi, Papa. Achilia moto wako uwake juu ya sadaka, maana tumejitoa sadaka kwako. Hatuishi tena juu ya mapenzi yetu, tunaishi juu yako, Papa. Tumekupatia maisha yetu, Papa. Sikukuazima maisha, Papa. Sikukuazima maisha, Papa. Sikukuazima maisha, nimekupa, Papa. Fanya gisi unataka, Papa. Nimejitoa sadaka, Bwana. Tumika na mie gisi unataka. Niko tayari, Baba. Niko tayari mbele zako, kwa maana neno lako linasema unatumika na wenye wako tayari. Baba, niko tayari, nimekupa, Papa. Beba maisha yangu, beba Maisha yangu Papa, beba roho yangu na mwili yangu Baba, fanya kila kenye unataka. Piga magoti ya magharibi ya leo, mwambie Yesu, nimekupatia maisha. Mwambie Yesu, nimekupa maisha. Mwambie Yesu, nimekupatia maisha yangu Baba, nimekupa maisha yangu, sikukukopesha Papa. Beba maisha yangu Yesu, beba maisha yangu Yesu, beba maisha yangu Yesu. Fanya kazi yako ndani mwangu, fanya kazi yako ndani mwangu, fanya kazi yako Papa. Mimi ni sadaka Papa, kama gisi Abrahamu alimtoa Isaka. Baba, mimi ni sadaka. Washa moto juu ya sadaka Bwana, washa moto juu ya sadaka Bwana. Sitatembea sawasawa na mapenzi yangu tena, nitatembea Baba ukisema, nitalala ukisema, nitakula ukisema Papa, nitavala gisi unataka Papa, nitaongea gisi unataka Papa, kwa maana nimekupatia maisha yangu. Nimekupa maisha yangu Bwana, nimekupa maisha yangu Bwana, nimekupa maisha yangu Bwana, fanya mapenzi yako juu ya maisha yangu. Uniondolee kiburi, uniondolee unafiki Bwana, uniondolee kiburi, unafiki Bwana, uniondolee chuki ndani mwangu Bwana. Baba, nifanye kiumbe kipya Baba, achilia mambo yako, achilia mapya ndani ya maisha yangu tena Bwana. Achilia tena Baba vitu vipya ndani mwangu Bwana, achilia vitu vipya ndani ya watoto hawa, achilia vitu vipya ndani ya mama huyu, achilia vitu vipya ndani ya dada huyu, achilia vitu vipya Bwana. Baba, tunasarenda mbele zako, tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tunahitaji maisha mapya. Sema nasi magharibi ya leo, sema na watoto magharibi ya leo, sema na wamama magharibi ya leo, sema nasi Bwana, sema nasi kimbilio, sema nasi jemadari, sema nasi mfalme wetu, mtetezi wetu. Ni wewe mfalme wetu, ni wewe mtetezi wetu, ni wewe kamanda wa vita, ni wewe Bwana mabwana, ni wewe Bwana majeshi, mzaliwa wa kwanza ni wewe, mwanaume wa Galilaya. Bwana, tuwakusifu Bwana. Baba, sema kitu magharibi ya leo, gusa roho za wamama, gusa roho za watoto Papa. Sisi tunaomba tu Papa, wa kutenda ni wewe Papa. Baba, tunakuja mbele zako bila unafiki, tunakuja mbele zako Papa, tunatoa maisha yetu bila unafiki, tunatoa maisha yetu bila kujitetea. Hatutaki kujitetea tena Papa. Kamata maisha yetu, fanya venye unataka Bwana. Tunajitoa sadaka Bwana, tunajitoa sadaka kwako magharibi ya leo. Angalia umama, angalia ubaba, ametoa maisha yake juu yako Papa, ametoa maisha yake Papa, anasema onekana juu ya maisha yake, onekana Baba, mwezeshe, maana hatutaweza sie peke, bila wewe hatutaweza. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu akuje ndani mwetu na kufanya kazi Papa. Haiko easy Papa, haiko easy Papa kuachana na mwili, haiko easy kuachana na mambo yenye tulitosha kule kwetu. Ba mama yetu walitulea mu maisha fulani, lakini Papa haikuacha, haiko wizi. Haiko wizi. Maisha yetu ya utakaso, utakaso wa ndani na nje, haiko maisha ya kawaida, ni maisha yanauma, ni maisha ya kuuma, maisha ya hatari sana, haiko kawaida. Ndio maana tunahitaji msaada wako Bwana, utuwezeshe, kwa maana Papa haiko easy, haiko vyepesi Papa kuishi gisi unataka, haiko easy Papa. Ndio maana Papa tunahitaji roho wako, kwa maana we peke ulisema ninaenda, lakini nitawachia Roho Mtakatifu atawaongoza, sitawaacha mayatima. Ukatuachia Roho Mtakatifu. Sasa Papa, magharibi ya leo tunataka ule roho wako Papa aseme nasi, ule roho wako Papa aingie katikati ya nyumba za wamama, watoto wetu wa kike na wa kiume, waume zetu, aingie ndani ya nyumba zetu Bwana, aendelee kufanya kazi ndani ya mioyo yetu Papa, aendelee kututengeneza na kutuvunja na kutupondaponda, kutupatia kiu ya kututosha kiu ya duniani, kututosha kiu ya ulimwengu, kututosha kiu Bwana, atupatie kiu ya kukutafuta, kiu ya kukuomba, mfalme wa amani, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakuomba Baba, kwa maana uko Mungu, wewe sio mwepesi wa hasira. Tunakosa usiku na mchana, tunaanguka tena mbele ya Baba yetu na natusamehe. Baba, tunakushukuru kwa maana ulilipa bei kali. Neno lako wewe peke unasema umetununua kwa bei kali. Umetununua kwa bei kali Papa. Juu ya nini tuikanyange neema yako? Juu ya nini tukanyange neema Papa? Juu ya nini tukanyange neema? Baba, utuwezeshe, bila wewe hatutaweza. Tupatie nguvu Papa. Acha leo roho wako mwenyewe ulitutumia Papa aendelee kufanya kazi ndani ya nyumba za wamama, aendelee kufanya kazi ndani ya roho zetu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, ninakuomba ninasema amen. Haleluya, haleluya bamama. Mungu awabariki. Ninafika mwisho ya ibada yangu ya siku ya leo. Mungu awabariki sana. Sarenda siku ya leo, piga magoti, mwambie Mungu, niko tayari, niko hapa. Mwambie na sarenda, mwambie na decide leo, fanya kitu juu ya maisha yangu, kwa maana kuna kuya siku ya kulia na kusaga meno. Unasikia mafundisho unadharau, unasikia mafundisho unadharau. Siku inakuya, siku inakuya, siku inakuya. Hapana kupenda ulimwengu kuzidia kumpenda Mungu.
Nilivipenda vitu sana, vitu vyote vilikuwa vya mzuri juu ya maisha yangu, nilipenda na mie nilikuwa navipenda. Haiko easy kukatala vitu venye wengine wanapenda, haiko easy kukatala vitu vyote. Unajiangalia mkio, unajiona weye njo weye, habiko easy. Kama hata kuwa Roho Mtakatifu, weye peke hautaweza. Ukisema ubitoki mwili hautaweza, mpaka walike mbingu, mpaka walike Roho Mtakatifu akuye kuingia ndani mwako na kukusaidia kukutosha ile kiu. Ni kiu njo inaua batu, kiu, kiu. Mwambie Bwana, tuliza moyo wangu, tuliza moyo wangu ku mambo ya dunia. Tuliza Baba, tosha kiu ya dunia. Mwambie Mungu, ninakupatia nafasi, kala ndani mwangu. Mungu awabariki sana. Bye, bye, bye. I love you so much. Nawapenda kwa jina la Yesu. Mungu.